Fitness. Showtime.
Ifuatayo music.
Mensen Selector.
Hey, hey, hey. Shima. Ndege ni. Malamoka. Okay, now, right now, we have to leave.
Comment ça va? Je m'appelle Emmanuel. Ça va? Je suis le WBF supervisor. C'est-à-dire il faut avoir les kilogrammes distinction 69.
Ifuatayo music.
Mensen Selector.
Voilà. Il faut avoir 69.85. C'est-à-dire que je vais te donner 2 heures pour courir et l'entraînement.
Ifuatayo music.
Mensen Selector.
Hassan pamoja na kocha wake. Ni Hassan pamoja na kocha wake, kwa sababu yetu hapa tulipo watapanda wawili tu, kama ambavyo nidhamu imeonyeshwa na Chibangu, yeye na kocha yake tu. Kwa hiyo ni watu wawili, naomba izingatiwe hiyo, na naomba kukumbushe tena Emmanuel Nundwa uzito huu ni vipi na iwapo atafikia itakuwaje.
Hapa anatakiwa apime.
Namba Hassan, wenzetu hapo juu. Naam, Emmanuel Nundwa ni ngapi?
Sasa hata amekubali 68.8.
Okay, manager. Manager.
Ifuatayo music.
Mensen Selector.
Nimejiandaa vizuri kufanya kazi, naomba ndugu zangu waje.
Tumeona MPINZANI wako uzito kidogo umezidi, na pengine asipofikisha kilo husika, pengine ni wewe peke yako utakuwa unapambania ubingwa huu. Hii unahisi inaweza ikawa ni faida kwako?
Ni faida kwangu ya, kwa sababu yeye amezidi weight na sheria inasema bondia akiwa amezidi itakuwa amecheza raundi 12 zisizo za ubingwa, na mwenzake akiwa yuko kwenye weight anakuwa anacheza raundi 12 za ubingwa. Kwa hiyo maana yeye akishinda hawezi kupata title. Lakini mimi nikishinda title lazima nichukue kwa sababu tayari mimi niko kwenye weight. Kwa hiyo ni yeye kufanya kazi na bondia haiwezekani uwe una tatizo la weight. Kwa nini? Yeah.
Unaenda kupigana naye, ameshinda matamasha mengi sana. Na wewe umesha kushinda pambano moja la nje ya nchi, vipi? Hauogopi au
Hata mimi nimeshinda mapambano mengi ukifuatilia rekodi yangu. Sema pambano nililoshinda nje ya nchi kubwa ndio lililofanya. Umeona? Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wajitokeze kwa wingi, wasitishike na rekodi na ni vitu vya kawaida tu. Lakini leo pia sina muda ya kuongea sana kwa sababu ya kitu ambacho kitatokea kesho, lakini tunashukuru kwa support yenu waandishi wa habari na tunaamini itawafikia watu. Tunataka watu waje kesho waone.
Cha mwisho Mwakinyo, pambano lako la mwisho dhidi ya Mfilipino Ilionekana kwamba hawakupigana sana kwa uwezo mkubwa sana.
Asante.
Labda unawahakikishia vipi Tanzania wategemea uwezo wa aina gani?
Waje kesho, waje kesho, hiyo itatosha ku.
Asanteni jamani, tunaomba nafasi kidogo akapumzike.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.